Wanahabari na ndugu viongozi wa chama, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, habari za mchana. Ndugu zangu wanahabari, tunashukuru kwa kufika kwenu na tumeomba kuzungumza nanyi mchana wa leo kwa mambo makuu mawili na mtufikishie ujumbe wetu. Jambo la kwanza ni swala linalolinda uhai wetu, na uhai wa binadamu ni jambo kubwa kuliko jambo jingine lolote, na kwa msingi huo ningeomba nianze nalo kwa sababu sisi itikadi yetu ni ya utu na tuko kwenye swala la mambo ya majanga pia. Ili swala la tishio la kimbunga cyclone kutoka Madagascar kuja kwenye pwani ya Tanzania ikiweko mkoa wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Zanzibar ni tishio la uhai wa binadamu. Na kwa misingi ya teknolojia, kwa kuwa watabiri wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari ya jambo hili, tusipokuwa makini likaleta majanga, likaondoa uhai wa binadamu, hatutaweza tukamlaumu tukasema hili ni janga la Mwenyezi Mungu. Hili ni janga la hatua ya kwanza kabisa linalojulikana litatokea na tumeshapewa taarifa litatokea. So utaona vyombo vya nje vinatoa taarifa sana kuhusu janga hili kuliko kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hivyo ni tuwaombe tu wa Tanzania, nimebahatika kusomea masuala ya majanga haya. Janga hili ni la hatua ya kwanza la ubinadamu, is a no known risk au disaster ambalo linaweza likatokea wakati wowote mpaka tarehe 26 huko tarehe 25, 26. Kwa hivyo tuchukue tahadhari kubwa sana, na hasa wale wanaoishi pwani, ukanda wa bahari wenye kilomita 1424, ukanda wetu wa bahari ya Hindi na hususani mkoa wa Dar es Salaam ambao tunakaribia zaidi ya watu milioni 5 karibu milioni 6, isije ikaleta maafa makubwa, alafu tukasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, wakati tungeliweza tukazuia sisi wenyewe, tusije tukamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba hili ni janga la Mwenyezi Mungu, hii ni amri ya Mungu, amri ya Mungu haina makosa. Tusitumie udhaifu wetu wa kukosa maarifa ya kupambana na majanga alafu tukaja tukamsingizia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba tulitangaze na tuchukue tahadhari zote, tahadhari ikiwemo ya watu kuto kutembea usiku, hasa leo, kesho na kesho kutwa. Tahadhari hata mchana, ukiona hali ya mvua ni sio ni kali sana na upepo ni mkali, ukajikinga mahali ambako hutatoka. Madaraja yetu sio kwamba yako salama sana, vyombo vyetu vya usafiri, watu wakawa na vyakula vya kutosha ndani ya majumba yao na kuwa tayari kwa uokozi wa aina yote. Na niombe serikali itoe elimu ya kutosha kuhusu suala hili, itumie nafasi iliyonayo, itumie sheria ya majanga ya mwaka 2015, Disaster Management Act, namna bora ya kuwa na utayari wa kupambana na majanga yanayotokea kama janga hili ambalo ni tishio. Na unajua janga kama hili linaweza litokee kama tulivyoelezwa, lakini unatakiwa au lisitokee. Yaani wanasema ule utabiri, ndio maana ya neno utabiri. Na kwa kuwa kuna majanga ya aina tatu, hili ni janga la aina ya kwanza. Sio kwamba hatujui kwamba litatokea, tunajua litatokea. Na kwa kuwa litatokea saa ngapi, utaratibu gani, tuwe tayari wakati wowote. Na niwaombe ndugu zangu wanahabari, mnayo nafasi kubwa, nyinyi ni muhimili wanne wa dola usio rasmi, lakini mkitumia nguvu yenu ya taarifa, na taarifa ndio jambo kubwa kuliko yote duniani leo, ndio bidhaa muhimu kuliko nyingine zote duniani leo, tutaiokoa nchi yetu Isiingie kwenye maangamizi. Tusingelipenda kimbunga hichi, tusingependa ili tunaloliita janga likatoa uhai wa mwanadamu yoyote. Nimeomba tuanze na hilo kuu ambalo ni la kitaifa na linatugusa sisi sote na linagusa uhai wa kila mmoja wetu, na uhai tuulinde kwa gharama yoyote ile. Jambo la pili, ningeomba kupitia kwenu tufikishie salamu zetu kwa Tanzania kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hali ya kisiasa nchini mwetu. Leo tangu asubuhi tulikuwa na kamati kuu ya chama, tulikuwa tumepanga tuna kamati kuu leo na kesho. Tukakubaliana kimsingi kati ya ajenda tulizonazo 12, ajenda ya hali ya kisiasa nchini tuipe umuhimu wa kipekee. Na tumeipa umuhimu wa kipekee kwa sababu ya hali halisi ya tulikotoka, tulipo na tunakotaka kuelekea. Hali halisi ya nchi yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sote tunajua kwamba kabla ya kufanya jambo lolote kwenye utawala wowote, yoyote mwenye madaraka ya aina yoyote, dunia sasa imekuwa na sauti moja, ni seti moja kubwa, na sisi Watanzania ni sehemu ya dunia. Tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Na ili hata Mheshimiwa Rais jana alilisema kwamba tunatakiwa tuilinde amani ya dunia sote, na Tanzania ni sehemu ya dunia. Kwa msingi huo wa hali hii tulipo sasa, tunakumbuka mwaka 2015, 2020 mpaka mwaka jana, mpaka mwaka huu tarehe 17 ya mwezi wa tatu, siku ya Jumatano, tulikuwa na utawala wa awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Ametangulia, hayupo nasi duniani, tulishamtakia buriani na alale mahali pema. Na tunatoa tena pole kwa familia na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao ulikumba taifa hili katika historia ya taifa la Tanzania. Na unaona ndani ya mwezi mmoja yalitokea, alifariki pia makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na katibu mkuu kiongozi Dr. Kijazi ile tarehe 17 ya mwezi wa pili ya mwaka huu siku ya Jumatano. Kwa hivyo viongozi wa kitaifa waliangamia, na kwa kweli haikuleta ladha, haikuwa na, yani niseme yalikuwa ni majonzi makubwa kwa taifa la Tanzania, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja tuliweza kupoteza viongozi wa kitaifa pamoja na Watanzania wengine wengi ambao walifariki kwa ugonjwa uliojulikana kwetu sisi wa Tanzania kwamba ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19, lakini kwa Tanzania tulikuwa tunasema kwa tatizo la kushindwa kupumua. Lakini ukweli NCCR tulishazungumza zaidi ya mara 7 kwamba ni janga la kidunia na sio ugonjwa wa siri, upo hapa Tanzania kama ilivyo mataifa mengine duniani. Na Tanzania kwa kweli hatuna takwimu mpaka leo ni nini, kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya. Lakini angalau jana rais amelisemea na akasema tushirikiane na protocols za kikanda na protocols za kidunia kuhusu hiyo. Ni kwamba angalau hilo ameweza kufikia hatua kwamba sisi ni sehemu ya dunia na tushirikiane na wenzetu duniani, ikiweko japo kutamka waziwazi, sijui wanaogopa nini, wanaogopa mizimu ya serikali ya awamu ya tano au nini, sijajua kwamba ni kweli ile tatizo lipo na inabidi tushirikiane sote kupambana na tatizo hili. Sasa hii serikali ya awamu ya tano kwa kweli imeondoka kwa mujibu wa taratibu zetu, na sio ni taratibu za kikatiba, kwa sababu katiba hii ibara ya 33 inasema rais ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali na ni amri jeshi mkuu. Ndio maana unasikia serikali ya Uhuru Kenyatta inaipongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya Samia Suluhu Hassan inaipongeza serikali ya Yoweri Museveni. Ni kwa mujibu wa katiba hii, serikali na zile tabia zake kuu za kidola, State tofauti na unapozungumza government. Sasa serikali iliyopo madarakani sasa ni serikali ya awamu ya sita, na ukisoma vizuri katiba yetu ibara ya 62 inasema serikali, bunge lina sehemu kuu mbili, rais na wabunge wenyewe. Sasa jana ndugu rais, mama rais amehutubia bunge, ameibua mjadala, na sisi ni chama cha siasa, ni sehemu ya Watanzania, pamoja na mambo mengine ni serikali ile ile ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani, ni ile ile imeendelea serikali ya awamu ya sita. Sasa Watanzania hapa tulipo, na kama mnakumbuka tarehe 18 ya mwezi wa tatu tulisema Rais Magufuli alipofariki aliacha Tanzania tukiwa na nyufa, tukiwa katika hali ya madhila yaliyotokana na uchaguzi mkuu mwaka jana, tukiwa kwenye hali ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, na tulishuhudia miaka 5 iliyopita watu wanaoitwa wasiojulikana walijitokeza kwa wingi, watu wanapotea, mauaji ya kikatili ya kinyama yalifanyika sana, watu walipigwa risasi hadharani, wanasiasa walifunguliwa kesi za kila aina na wengine wako marumare mpaka leo. Lakini hata kabla ya awamu ya tano, tangu awamu ya nne huko, kuna mashehe wetu ambao wamewekwa mahabusu, wengine kesi zao mpaka leo hazijaanza, zaidi ya miaka 8, miaka 9. Kwa hivyo kuna ukiukaji wa haki za binadamu wa kila aina. Tulishuhudia sheria za ajabu, uhuru wa vyombo vya habari ukigandamizwa kweli kweli, mitandao ya kijamii ikifungiwa kila kukicha, watu hata kuwasiliana kwenye makundi tu kwenye mifumo ya kijamii ikawa ni shida. Yakatokea mambo mengi tu ya ajabu. Vyama vya siasa vinanyimwa haki yake ya kikatiba ya kufanya mikutano. Taasisi za dini tukaona zikidhibitiwa hata kutoa mawazo yao, mashehe, maaskofu, hata wengine wenye taasisi zao, hospitali zao, shule zao zikiwa zinakandamizwa. Tumeona wafanyabiashara wakinyang'anywa fedha zao hadharani. Tumeshuhudia ukiukwaji wa kila aina, wafanyabiashara wanakandamizwa, uwekezaji ukawa dhaifu, ikawa na serikali. Alafu Watanzania, serikali Tanzania Nyerere, tukaanza kushika mkia. Mwaka juzi tulikuwa nchi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa Tanzania kuwa na furaha, happiness index. Na furaha na amani ni vitu pacha. Tunasema tuna amani wakati hatuna furaha. Na hizi ni takwimu za kidunia. Mwaka uliofuata nadhani tulikuwa 123 kati ya 126 au 27. Mwaka huu nadhani tumekuwa wa 94 kati ya 95. Watanzania hatuna furaha. Kwa nini hatuna furaha? Swali la kujiuliza kila mmoja wetu. Kwa nini hatuna furaha? Ni kutokana na mazingira ambayo hatuna amani. Na ukishakosa amani ya ndani, huwezi ukawa na furaha. Ukishakosa mifumo ya kijamii yenye kukuza utu wa binadamu, afya zetu ziko namna gani? Elimu yetu iko namna gani? Ukiangalia hotuba ya mama aliyoitoa, kwa sababu tunajua tangu uhuru wa nchi hii ni serikali ya CCM hiyo hiyo iko madarakani, angalau lugha yake inaleta matumaini kwa Watanzania. Lugha. Lakini sio kwamba ameleta mambo mapya sana, hapana, angalau lugha yake ya matumaini. Na sisi tunasema Mama Tanzania, NCCR Mageuzi, angalau lugha yake inaleta matumaini kwa Watanzania. Sasa inaleta matumaini namna gani? Italeta matumaini, tutaaminiana vipi? Kitu kikubwa, na Mwalimu alikuwa anasisitiza sana, baba wa taifa hili, trust. Sasa kwa kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa anasisitiza sana kuaminiana, yaani ukimwangalia kiongozi umwamini, na Mama Samia Suluhu amekuwa mama wa kwanza kuwa rais wa nchi yetu, ili aweze kuacha legacy, awe mama wa taifa, Na yeye anahitaji kuaminika kama alivyokuwa anaaminika Mwalimu Nyerere. Kauli zake ziendane na vitendo. Sababu kwingine anasema anang'ata na kuuma, huku anatoa matumaini kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji, lakini mwambie ndugu rais kwamba, mama rais, kwamba kwenye uwekezaji wa aina yote, hasa wa nje mkubwa, riski namba moja wanayoiangalia inaitwa political risk, stability ya siasa zenu. Sasa hapa unakuta leo rais huyu anaondoka, anakuja mwingine na haki. Nakumbuka Rais Kikwete wa awamu ya 4, mambo makubwa mazuri aliyofanya, mpaka akasema siamini kwamba kuna mtu atakayekuja haribu hapa tulipofikia kwenye mahusiano yetu na kimataifa. Akaja mwingine yakaporomoka, anakuja mwingine anaenda kwingine. Sasa hatuwezi tukafanya nchi yetu kama ni sampuli maabara ya kuchezea kamari. Hapana, lazima tuwe na sera zinazotabirika, sheria zinazotabirika, mwelekeo ambao unaiona Tanzania miaka 20 inayotabirika. Elimu yetu iko namna gani? Mmoja anazungumza elimu. Wakati wa awamu ya 4 nakumbuka Rais Kikwete alijitahidi sana, hata mimi nilishiriki kabisa kuzungumza masuala ya udhaifu katika sekta ya elimu, na mimi nilikuwa ni mteule wa rais kwenye bunge. Ukisoma hoja ya James Mbatia ya udhaifu wa sekta ya elimu Tanzania ya tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2013 siku ya Alhamisi, na tarehe 2 ya mwezi wa pili na tarehe 1 ya mwezi wa pili siku ya Ijumaa, siku mbili za bunge, hoja ya James Mbatia ya udhaifu wa sekta ya elimu, tulizungumzia kwa mapana sana kuhusu elimu ambayo ni ya ujuzi ndani ya bunge. Tangu 2013 haijatekelezwa. Sasa Mama Samia anaizungumza tena jana. Hakuna mwendelezo haya mambo. Hakuna mwendelezo. Rais Kikwete mpaka tukaja na sera ya mpya ya elimu ya 2014 kutoka ile sera ya mwaka 1995. Tunapozungumza mtaala wa Tanzania leo wanasema mitaala haifundishwi. Mitaala huwa haifundishwi. Mtaala ni mwongozo mpana mkubwa, unataka elimu yetu iwe namna gani miaka 10, miaka 20, miaka 40 ijayo. Sasa rais huyu akiondoka, anakuja mwingine, anakuja na mfumo wake mwingine wa elimu, na yote madhila yote haya tunayoyapata ni kutokana na mfumo wetu wa elimu, uwezo wa kufikiri. Leo hii Watanzania wanaitwa wanyonge. Unyonge maana yake nini? Mtu akikuita mnyonge amekutukana kweli kweli, ni matusi ya nguoni, ni mtu usiyeweza kufikiria, ni mtu hoyai. Kasomeni kamusi. Mtanzania anaitwa wewe ni mnyonge, tunatetea wanyonge tu. Hey. Kwanza yule anakuita wewe ni mnyonge ni kututukana Watanzania, na tunaomba kabisa ili neno unyonge unyonge likome ndani ya nchi yetu. Wanyonge ndio watu gani? Unatutukana matusi ya nguoni, unasema wanyonge, tunatetea wanyonge. Mnyonge nani? Yaani mtengeneze akili za Watanzania kwamba ni wanyonge, ni wanyonge nao wafurahi. Yaani Mtanzania ukimwambia leo una shibe anashangilia, ukimwambia kesho una njaa anashangilia. Hata namna gani? Yaani una tu power of reasoning, uwezo wa kufikiri. Sasa unakuta mambo haya ya kielimu haya ambayo yameleta taifa hili tumefikia hapa tulipofika. Hapana, hatuwezi kuendelea hivi kama tunafanya sampuli ya maabara ndani ya nchi yetu. Tuwe na sera endelevu na zinazotabirika. Tuwe na sheria endelevu na zinazotabirika. Tumeshuhudia serikali ya awamu ya 5 sheria kandamizi zilivyotungwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa mfano ile cyber crime, sheria ya takwimu, ziko nyingi tu, hata za kugandamiza vyombo vya habari, sheria ya vyama vya siasa, sheria za kodi za aina mbalimbali, kodi zisizotabirika, ziko nyingi tu. Sasa leo hii utasema unaletaje wawekezaji, Mheshimiwa Rais, unawavutia wawekezaji wakati sheria zile hazijabadilika? Na je, utawahakikishaje kwamba ukiondoka madarakani hakuna mwingine atakayekuja apindue tena? Kwa hivyo yako mambo mengi ambayo, na jana amezungumza jambo mama la haki, na kaitaka na mahakama itoe haki. Hakuiambia hata mahakama ihukumu kwa mujibu wa sheria, amesema kwa mujibu wa haki. Na alikuwa sehemu ya serikali ya awamu ya 5, na mwenyewe amesema kwamba mimi nilikuwa sehemu hiyo ya serikali ya awamu ya 5. Sasa uniambia mahakama itendeje haki wakati tumeitungia sheria za ajabu ajabu tu mahakama hii. Sasa yako mambo mengi ambayo niwe mkweli wa dhati, baada ya sisi kuyajadili leo tangu asubuhi, tukasema tuseme yafuatayo, tupendekeze yafuatayo. Moja, kabla sijapendekeza, toe moja. Mama Samia Suluhu ni zao la katiba.
Katiba hii hapa ni zao la katiba. Kama sio katiba hii asingekuwa rais leo. Ni zao la katiba. Bunge ni zao la katiba. Mahakama ni zao la katiba. Na mama tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka huu, siku ya Ijumaa, aliapa kwamba atailinda, ataihifadhi na kuitetea katiba hii iliyomweka madarakani. Kwa hivyo tunamuomba aheshimu katiba hii iliyomweka madarakani. Kwa hivyo kwa kuwa ameapa kwa katiba hii, na jana amesisitiza sana swala la haki mahakamani, na amesisitiza swala la wabunge kutumia nafasi yao namna ya kuikosoa serikali kwa staha na kwa utaratibu. Anajitahidi kufanya ile mgawanyo wa majukumu. Ni jambo jema la kumpongeza, jambo jema zuri tu, lakini tumuombe, sio tumuombe akesha, kwa kuwa ameapa na hii katiba, hayuko juu ya katiba. Kwa hivyo tusisikie chombo chochote kilichoko serikalini, iwe jeshi la polisi au nani, wanazuia vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Sasa kufanya mikutano ya hadhara ni haki yetu kikatiba. Hili alisubiri mpaka eti tukutane, yametoa rai kwamba tutakutana na vyama vya siasa, jambo la heri, ni jambo zuri. Alisubiri mpaka tukutane na Samia Suluhu Hassan ndio eti tukafanye mikutano yetu ya hadhara? Hapana, hili ni haki yetu ya kikatiba, ni haki ya msingi, na ametamka yeye mwenyewe neno haki. Ili tusiendelee hizi chuki ambazo ziko kwenye jamii, huu mpasuko ulioko kwenye jamii, huu umoja wa kitaifa ambao haupo, ambao ni mkubwa, huu ufaa uliopo, namna gani ya kurudisha? Tuheshimu sheria, utawala wa katiba, utawala wa sheria. Na dunia ya leo, kabla ya kufanya jambo lolote, hata hotuba yake ya jana lolote, lazima uzingatie mambo makuu manne. La kwanza, utawala wa sheria. Pili, utawala bora. Tatu, haki za binadamu. Na nne, demokrasia. Mambo makuu manne. Sasa tujiulize, utawala huu wa awamu ya sita ambao umejinasibu utafuata sheria, na mama kwa kuwa anatuachia sasa heshima ya kuwa mama wa kwanza, na azingatie kwamba nilimwandikia nikamwambia yeye amekuwa mama wa kwanza katika bara letu la Afrika hili. Bara la Afrika leo hii lina nchi 54, ndio mwanamke pekee rais. Sasa anaacha legacy gani kwa kina mama wenzake? Anawapaje kina mama uwezo? Anatumiaje lengo la tano la malengo endelevu ya dunia limwezeshe yeye mama aweze kuongoza vizuri? Nilimwandikia na kumpongeza na nikamwambia tuko tayari kushirikiana naye katika kustawisha mifumo imara na endelevu inayolinda utu wa mama Tanzania na utu wa binadamu. Tulimwandikia na namshukuru, alinijibu tarehe 14 ya mwezi huu, alinijibu kukiri kupokea barua yetu na yuko tayari kufanya kazi naye. Tunamshukuru kwa kujibu barua yetu tuliyomwandikia kwa ajili ya kustawi, kupata mifumo endelevu inayolinda utu wa binadamu. Sasa mapendekezo yetu kwa kifupi, kamati kuu inapendekeza ili taifa letu litoke hapa ambako tumefikia, ambalo tumeingia kwenye chuki, tumeingia kwenye mafarakano, tumeingia kwenye ukabila, kuna harufu ya udini, kuna harufu ya kuna mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu, nchi ina hasira, nchi ina chuki, tumetoka kwenye madhila ya uchaguzi, kuna mengi, uchaguzi wa serikali za mitaa, kule kwenye grassroots, kule vijijini hali sio nzuri, kuna wanasiasa wana kesi za ajabu ajabu, kuna mashehe wetu, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashehe wetu ambao wanaozea rumande, chonde chonde Samia. Yote haya tufanyeje tutoke hapo? Tuwe na meza ya mazungumzo. Ili ukishaitisha meza ya mazungumzo, unazungumzia kitu kinachoitwa, ili tuweze tukaunda kwenye meza ya mazungumzo, tuweze tukakubaliana tuwe na tume ya suluhu na maridhiano. Kwenye meza ya mazungumzo tupate tume ya suluhu na maridhiano ya kitaifa. Tuje pamoja tusuluhishane kwanza, alafu tukubaliane maridhiano, tunaanza na lipi, tunaendelea na lipi. Na Mheshimiwa Rais jana alisema anaomba kila Mtanzania yale aliyosema tutekeleze kwa pamoja. Sasa namna gani ya kutekeleza kwa pamoja? Tuwe na meza ya mazungumzo Ili tuwe na tume ya suluhu na maridhiano. Na imefanyika maeneo mengine hata Afrika. Hata Mzee Mandela alifanya hivyo, hata hapo wenzetu wa Kenya wamefanya hivyo, kukua pamoja, kuzungumza. Na sio kwamba tunasema wanasiasa wazungumze, vyama vya siasa, wanasiasa tuzungumze, jamii wakiweko wawe ni sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta zote hizo, mambo ya kijamii tuwe pamoja, mambo ya kiuchumi, yote hayo tuwe na meza, kwa sababu kuna watu wananung'unika, watu wanaozea ndani. Wengine tuchukue mfano wa Zanzibar hapa. Zanzibar mwaka ule 2009 mwezi wa 11 tarehe 5 alivyokutana na nani Dr. Amani Karume na Mwalimu Seif Sharif Hamad, wakaridhiana. Baadaye mwafaka, baadaye kura ya maoni ya Zanzibar, baadaye mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ikazaa katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Tunaweza kujifunza Zanzibar tu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunaweza kujifunza hapa Zanzibar. Tuwe na meza ya mazungumzo. Na meza ya mazungumzo, kitu kizuri ndugu yangu, inazaa mwafaka. Sasa tukizaa mwafaka wa kitaifa ndio tutakubaliana lipi linaanza hapa. Tunasema je, tunazungumzia katiba, rasimu ya katiba ya Jaji Warioba hii hapa ambayo ni ya Tanzania, hii ilitumia fedha za Tanzania, rasimu ya katiba ya Jaji Warioba kwenye meza ya mazungumzo, au tunazungumzia katiba iliyopendekezwa na upande mmoja, upande mwingine wa kuridhia, inatakiwa ende kwenye kura za maoni. Hii hapa bado haijapitishwa kwenye bunge la katiba, sababu hii hapa rasimu hii hapa ni katiba pendekezwa, hii hapa ni rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba. Sasa tukiwa kwenye meza ya maridhiano tutazungumza, tuseme kabla hatujazungumza mambo ya katiba, kesi zote walizofunguliwa watu wasiokuwa na hatia waachiwe. Rais ana mamlaka hayo. Na kwa namna ya pekee mwezi mtukufu naomba waachie wale mashehe walioko magerezani. Wengine wanaozea huko, wengine walienda huko vijana wamekuwa watu wazima. Kesi ambayo haina miguu wala hawaachie wale mashehe walio, yani hii ni swala la haki, swala la utu. Mashehe wetu wawaachie. Kesi za kisiasa zisizokuwa na miguu wala tukubaliane hayo yatakuwa. Sasa tukitoka kwenye hatua hiyo, tukizungumzia mambo ya labda tuseme mambo ya suluhu, watu wanasamehewa kesi zao, tunakuja kwenye masuala ya katiba. Tukitoka kwenye masuala labda ya katiba, ndani ya katiba kuna tume huru ya uchaguzi, ndani ya tume huru ya uchaguzi inapatikana, itakuwaje? Ni mambo yanayozungumzika. Uzuri moja wa Tanzania, uzuri moja ni watu waungwana. Sisi ni ndugu. Tumeshavuka lile lengo. Mwalimu alifanya kazi kubwa sana, tumeshavuka lile lengo la ukabila. Huyu kabila hili, huyu kabila hili, huyu wa imani ya dini, huyu ani. Tumeshavuka huko. Sisi ni ndugu, udugu wetu tuupe kipaumbele. Na ndio maana walikuwa wanasema binadamu wote ni ndugu zangu. Sasa tukiyaweka haya kwa umoja wetu, rai yetu ilo kubwa kuliko yote, meza, na yeye anaitwa Suluhu, Samia Suluhu. Basi atumie, na ukimuita mtoto tabu utapata tabu. Ukimuita mtoto mahangaiko utapata mahangaiko kweli kweli. Ukimuita mtoto amani utapata amani. Mnaona jina la Amani, na amani ilipatikana Zanzibar. Ukimuita mtoto mengine sitapenda kusema, mtapata matatizo makubwa tu. Lakini ukimuita mtoto Suluhu ili aweze kuacha aitwe mama wa taifa, atumie jina lake, alete suluhu ya kitaifa. Alete suluhu ya kitaifa. Tuaminiane. Alete suluhu ya. Kwa hivyo tuwe na tume ya suluhu kama jina lake na maridhiano, ili tuweze tukaunda taasisi imara. Ninajua na changamoto kubwa sana ndani ya chama chake cha Mapinduzi. Hiyo najua atakuwa na changamoto kubwa sana. Hii tuliwahi kuongea hata na Rais Mkapa. Anasema mambo mazuri kweli, lakini hapelekaje kwenye chama? Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Lakini kwenye karne ya leo ya sayansi na teknolojia, Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Kwenye karne ya leo ya teknolojia ya taarifa, amri jeshi mkuu, mama hata akiamua tu kukaa madarakani kwa miaka 4 iliyobaki, atakumbukwa na vizazi na vizazi vijavyo. Tuwe na tume ya na niombe Chama cha Mapinduzi wajue hili Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu wa daraja la kwanza na wa daraja la pili.
Na wajue namna gani ya kuondoa hii chuki wakiwa chama kilichoko madarakani, wamsaidie rais katika kulirudisha taifa pamoja, wamsaidie rais katika kumjengea nguvu ya kuhakikisha Watanzania wanakuwa na furaha, wamsaidie rais kwenye kutenda yaliyo mema zaidi. Makundi ya fitina, makundi ya uhasama, makundi ya ukanda, makundi ya udini, makundi ya kuhasimiana, watumie muda wao vizuri, wamshauri vizuri, waende kwenye mkutano wao mkuu na watakia kila la, lakini wamfanya awe mwenyekiti wa chama wakiwa wanamtakia yaliyo mema aweze kuleta suluhu ya taifa. Na wao na hapo ushauri wa bure tu watakuwa wametekeleza jambo kubwa kama lililofanyika Zanzibar. Lakini huu ni utashi. Utashi. Kwa kuwa mama ameonyesha utashi, asiogope. Kuweko na political will, utashi wa kisiasa. Na kukiwa na utashi wa kisiasa, leo Jakaya Kikwete yuko madarakani, lakini alithubutu, kulikuwa na utashi wa kisiasa wa kuanzisha katiba. Ameacha legacy hiyo, anaheshimika kwa hilo. Anaheshimika kwa hilo. Legacy ameacha kubwa tu, alifikisha mahali fulani. Embu na hili serikali ya awamu ya tano, kwa sababu mama anasema yeye anatokana na serikali ya awamu ya tano, na walinadi ilani, walifanya nini tangu 2015, na walioahidi yote watatekeleza. Na hili la katiba mpya waliahidi ndani ya bunge 2015 mwezi wa 11 kwamba kiporo cha katiba mpya kitafanyiwa kazi ili tupate katiba mpya. Kwa hivyo na hiyo ahadi ni sehemu yake, kwa sababu jana amesema wao ni kitu kimoja. Na kwa kuwa wao ni kitu kimoja, lakini kwa staili nyingine ya uongozi atekeleze na asimamie maneno yake. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kutusikiliza. Nimesema tuseme haya kwa ajili ya mustakabali endelevu. Na haya sio kwamba tunasema leo, hatu nzuri sana tulishai kulisema, hata hujawahi kuniona mimi hata siku moja kwenye jukwaa la siasa nikisema tumsifu Yesu Kristo, sijui Bwana Yesu asifiwe, sisemagi ya mambo. Sasa naweza nikasema asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yenu. Kupata salamu ambayo inaweza ikaliunganisha taifa, ikaunganisha taifa. Sasa singependa nikakosoa nikasema labda salamu ya mama ina walakini fulani, hata kama ninauona kisabati. Niseme tu tukiwa na meza ya mazungumzo. Sasa unajua ni salamu nzuri sana na imefanya ubunifu mzuri, lakini unajiuliza, je, kazi inaendelea ipi ya ukiukwaji wa haki za binadamu? Kazi inaendelea ipi ya kubaka uchaguzi? Kazi inaendelea ipi ya kunyamazisha vyombo vya habari? Kazi inaendelea ipi ya kuendelea kuweka mashehe wetu ndani? Kazi inaendelea ipi? Ndio maswali mengi ya kujiuliza. Na ile salamu inaongelea future, haizungumzii present, haizungumzii sasa, ipi inaendelea. Kwa hivyo ni jambo jema, ubunifu ni jambo jema, na unajua lengo la tisa la malengo endelevu duniani linazungumzia swala la viwanda, ubunifu na miundombinu. Swala la ubunifu ni jambo zuri. Amebuni jambo ambalo la kuleta Watanzania pamoja. Kwa sababu unajua hii salamu hizi, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, wasalamu alaikum. Nilikwenda Rukwa, wasema hujatusalimia, mwanakondoo ameshinda, na wengine na mambo mengi tu, inazidi kuligawa taifa. Yaani kila mtu anajiona mimi ni bora kuliko huyu. Yaani kwamba mtu anaona imani yake ya dini ni bora kuliko utu wa binadamu. Mtu anaona kwamba mimi tumsifu Yesu Kristo ni muhimu. Ukisema salamu wasalamu alaikum, anasema Na inakumbuka 2000 ilikuwa ni 2008 tarehe 30 ya mwezi wa 11, siku ya Jumapili, nilikuwa naongea na mashehe hapa hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa hapo Sabasaba hapo. Nikawa naongea na mashehe, wakawakaribisha na maaskofu na watu gani wote. Nimesema wasalamu alaikum, maaskofu akaguna. So hujatusalimia sisi. Sheikh Gorogos marehemu yule Alindi yule alikuwa kwa mufti hapa. Nikamwambia baba shehe, hebu tusaidie. Nini maana asalamu alaikum? Akasema amani ya Bwana iwe juu yako. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anajisikia tu, unaweza kumwambia mtu asalamu alaikum, anasema hujaniamkia bado, hujanisalimia bado, hujanogesha mambo bado. Kwa hivyo lazima nipate. Kwa hivyo hatua ya mama kuthubutu kusema kwamba hebu tupate salamu ya kuliunganisha taifa ni jambo jema sana, ambayo ni zaidi. Yaani sisi udugu, utu wako ni zaidi ya imani yako ya dini. Ni zaidi ya imani yako ya dini. Ni muhimu sana. Utu wako ni zaidi ya imani yako ya dini. Kwa hivyo ni jambo la heri na tumsaidie. Tukiwa kwenye meza ya mazungumzo na tumeanza mawasiliano, Tutampa na sisi mawazo yetu ili tuiboreshe, ilete ladha nzuri zaidi kwa Watanzania, tuitumie sote, badala ya kuonekana kwamba hii ni ya huyu au hii ni ya huyu. Tunazidi kuligawa taifa. Ni mambo ya heri tu.